الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفضله بأحسن صورة بالتكريم، ثم الصلاة والسلام على النبي الذي أعطي جوامع الكلم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu yangu unayefuatilia kipindi chako, kipindi cha Adab Yaumul Jum'a, adabu za siku ya Jum'a, siku hii ambayo kwamba wanawachuoni rahimahullah wameyazungumza mengi sana na kuonyesha ubora na fadhila kubwa kwa Muislamu kuweza kuipatiliza hii siku ya Jum'a. Na kipindi kilichopita, kipindi cha 5, tulikuwa tunazungumzia kuhusu ubora, na leo inshallah itakuwa tunakamilisha kipindi ambacho tuliweza kukikatisha kwa sababu ya wakati, na sehemu yote hayo yote tutakayozungumza, lubul maudhu au tusema ile sehemu nyeti na sehemu ambayo ni muhimu sana ni kuzungumzia ubora. Hizo adabu zote hatuwezi kuzifanya kama hatuwezi kutambua ubora, na ndio maana nikafanya takhsisi ya vipindi viwili, kwa sababu unapofahamu ubora, nikija nikutajia adabu, utajua kwamba lazima uzitekeleze kwa sababu ya ubora wa Yaumul Jumaa. Yaumul Jumaa afdalul ayyam li hadithi Aus bin Aus. Haya, Yaumul Jumaa ni bora zaidi kuliko masiku mengine kwa hadithi ya Aus bin Aus radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min afdal ayyamikum yaumul Jumaa, hakika katika siku zenu bora sana ni siku ya Jumaa. Fi khuliqa Adam wa fi qubid wa fi nafkha wa fi sa'q fa aktharu alayya min as-salah, katika siku zenu bora ni siku ya Jumaa. Na katika ndani ya siku ya Jumaa kaumbwa Adam. Siku ya Jumaa ndiyo siku ambayo alikufa Adam. Siku ya Jumaa ndio siku ambayo kutakuwa na kiyama. Fa akthiru alayya min as-salati fi, kithirisheni sana kunisalia, kuniombea. Na kuna masala ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaochuoni wametaja sehemu nyingi sana, yani mpaka utashangaa baadhi wametaja hazipungui hata sehemu 50 ambazo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yani unatakiwa uweze kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faakthiru alayya min as-salati fi, kithirisheni kunisalia, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwa sababu swala zenu ninaonyeshewa. Qalu ya Rasulullah wa kaifa tu'radu salatuna alayk, vipi swala zetu zinaletwa kwako wakati wewe ndio umeshakuwa umeoza kabisa? Yaqulun, kwamba wanasema kwamba itakuwa umeshakuwa umeoza. Faqal inna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsama al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameharamisha ardhi kula mili ya mitume, sijaoza. Kana kwamba anasema Mtume Mwenyezi Mungu mimi itakuwa sijaoza, na ni kweli, kwa sababu jambo ambalo linaonyesha liko wazi, kuna baadhi ya wale ambao wamekufa ni mashahidi katika, kama anavyosema Ibn Hajar rahimahullah, kuna baadhi ya watu ambao wamekufa mashahidi kwenye vita vya Uhud wakazikwa, alafu kulitokea mwaka kuna mvua nyingi ilinyesha. Iliponyesha ile mvua nyingi, baadhi ya makaburi yakafukuliwa na maji, wakaenda kukutwa baadhi ya kama vile wamezikwa jana. Allahu akbar, Allahu akbar. Na hii ni sharafu ya Mwenyezi Mungu ambayo amewatukuza watu maalum. Kwa wale al-anbiya washuhada, al-ardhu la taakulu min ajsamihim, mitume na mashahidi ardhi haithubutu kula mili yao. Kwa hiyo mimi swala zenu ninaonyeshewa. Kwa nini? Kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha ardhi kula mili ya mitume. Yaumul Juma Eidul Usbu'i, Yaumul Juma ndiyo idi ya wiki, ambayo idi hii ingawa kwamba inaonekana ni idi ndogo, lakini Yaumul Juma ubora wake inashinda idi mbili. Inashinda Eid al-Adha, inashinda Eid al-Fitri. Wa huwa yaumul mazidi li ahli al-janna, na hii pia nayo peponi ipo. Yaumul Juma ndio yaumul mazid, li hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jaa Jibrilu fi kaffihi kalmir'a albayda, alikuja Jibril na kioo ambacho kama kilikuwa ni cheupe sana. Wa fi wasatiha naktatan sauda, na katikati yake palikuwa na alama nyeusi. Faqal ma hadhi ya Jibril, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamuuliza Jibril, hii ni nini? Hii alama nyeusi ni ya nini? Qal hadhihi aljum'a ya'ridhu alayka rabbuk, hii ni Juma. Hichi tunasema kama vile ni kioo ambacho ni cheupe sana, lakini katikati yake kuna alama ambayo ni nyeusi. Kisha akampa Jibril, akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipompa Mtume Mungu akatazama, kisha akamwambia ya Jibril, ma hadhi ya Jibril, ambia hii ni yaumul jumua, Mola wako amekuja kukuonyeshea. Litakuna laka idan, ili patakuwa kwamba ni idi kwako, waliqaumika min ba'dik, na watu wako baada yako, walakum fiha khair, na ndani yake mna khairi nyingi sana. Takunu ant al-awwal wa yakunu al-yahudu wan-nasara min ba'dik, wewe utakuwa ni wa mwanzo, utawatangulia, alafu watakaofuata ni Mayahudi, alafu watafuata Manasara. Wa fiha saa la yad'u ahadun rabbahu bikhairin, na ndani yake kuna saa hakuna yeyote atakayemwomba Mola wake khairi isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa, au mtu anajikinga na shari isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkinga. Wa nahnu nad'u fil akhirah yawm al-mazid, na hii ndio siku ambayo mtakuwa ni siku ya mazid, siku ambayo mtapewa ziada na Mwenyezi Mungu peponi. Wadhālika anna rabbaka ittakhadha fil janna wadiyan, kwamba Mola wako peponi kuna eneo ambalo litakuwa ni la wazi mno, min miskin abyad, litakuwa ni katika miski nyeupe. Fa idha kana yawmul juma, ikiwa ni siku ya Juma, atashuka min iliyin fajalasa ala kursiyi wahaffa alkursiyu bimanabir min nurin fajalasa alayhi an-nabiyun wahaffa almanabir bilkarasi min dhahabin. Kwa hiyo katika hadithi ndefu ambayo inaizungumza hii kwamba itakuwa ni yaumul mazid. Yaumul mazid kama wanavyosema wanawachuoni ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atakayojitokeza kwa waja wake. Wataka kusema wanawachuoni kwamba hii itakuwa ni yaumul jumua. Atakapokuwa anajitokeza awaambie waja wake kwamba kuna kitu gani mwataka ni wapi? Kuna kitu gani kimepungua ndani ya janna? Kuna kitu gani kimepungua? Watu wa peponi wakiangalia kulia na kushoto, hakuna kitu ambacho kimepungua. Ombe Mwenyezi Mungu, hivi hujafanya nyuso zetu zikawa zinapendeza, ukatuingiza kwenye pepo, ukatukinga na adhabu ya moto. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona kwamba hawana cha kuzungumza, yatajalla Allah, Mwenyezi Mungu yatajalla Allah, Mwenyezi Mungu anajitokeza kwao. Anapojitokeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, kwa mara ya kwanza kabisa viumbe wanamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi wamejinyima kheri mno wale ambao wanaosema kwamba viumbe hawatamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla Jalaluhu hataonekana duniani, lakini akhira, katika kauli rajih wal adilla as-sahiha as-sariha tadullu ala ru'yati Allah fil akhirah, dalili zilizokuwa wazi sahihi zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu atajitokeza kwa waja wake. Na hii ndiyo ataa ya kipekee, ndio kitu ambacho watakachopewa watasahau neema zote, watasahau neema zote watakapoona uzuri wa Allah Jalla Jalaluhu. Mwanadamu kama ilikuwa akishawishika na vizuri ambavyo vilikuwa vikimfanya labda aweze kumwasi Mwenyezi Mungu akajizuia navyo, atakwenda kumuona yule aliyekuwa aliumba vizuri, uzuri wote aliogawa ni Mwenyezi Mungu. Sasa yeye aliogawa uzuri atakwenda kujitokeza. Ikiwa wanawake walijikata mikono walipomuona Nabiiullah Yusuf uzuri wake, basi watakwenda kumuona yule aliyotoa uzuri wa Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam.
Ndio wanasema wanaochuoni, mojawapo ni Ibn Qayyim rahimahullah, ye wallah, wanadamu watasahau neema zote za peponi, watabaki wanamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal adadu min alulama wanasema yule mtu ambaye ilikuwa anakaa karibu na khatibu ndiye ambaye atakuwa karibu kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote watamuona, lakini kuna ule ukaribu wa ruya. Allahu akbar. Nasal Allah azza wa jalla an yaj'alana minhum, Allahumma amin. Fayasalu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishawaambia atmamtu alaykum ni'mati wa hadha mahallu karamati, nimekamisha neema zangu kwenu, hii ni nyumba ya ukarimu wangu, ombeni, ombeni mnachotaka. Wanapokuwa hawana chochote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia leo nimehalalisha radhi zangu kwenu, fala askhata alaykum ba'dahu abada, nimewaridhia nyinyi, nimewaridhia, raditu alaykum fala askhata alaykum abada. Hi wallah, raditu alaykum, raditu alaykum, radiyallahu anhum wa radu anhu, dhalika liman khashiya rabbah, radiyallahu anhum wa radu anhu, dhalika liman khashiya rabbah. Radhi za Mwenyezi Mungu zimewashukia. Mwisho mwisho wakiwa katika nyumba ya watu wema. Allah jalla jalaluhu anapokuwa amejitokeza mwisho wa yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amewahalalishia radhi zake na akiwaambia sitowachukia milele, itafungwa pazia, inaambiwa ni yaumul mazid, itakuwa ni yaumul jumaa. Vile vile hadithi ya Anas radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah fil janna, inna fil janna lasuqa, peponi kutakuwa na soko, yatunaha kulla jumua, bali niseme kutakuwa na gulio, soko la kila siku, maanake sisi tunasema ni gulio, watakuwa na gulio watu la kila Ijumaa, wanakwenda kununua nini? Fatahubu rihu shimal fatahthu fi wujuhihim wa thiyabihim fayazdaduna hasanan wa jamala. Fatahubu rih, utapita upepo ambao upepo usioudhi, upepo wenye manukato mazuri. Alafu ule upepo fatahthu fi wujuhihim, utakuwa unapita katika nyuso zao, wa thiyabihim, na mavazi yao, fayazdaduna hasanan wa jamala, watazidi uzuri, urembo, hakuna kuzeeka. Fayarjiuna ila ahlihim, watarudi kwenye familia zao, wakazdadu hasana, wamezidi uzuri wa jamala. Watashangaa familia zao, watashangaa wake zao, wana kitu gani hichi ambacho wameweza kukiweza kukipata hao. Lakini tuchukue mapumziko mafupi tuje tukamilishe hadithi hii. Wajazakallahu khair.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن.